Na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaweka RSI pamoja na CCI, commodity indexes na pamoja na relative index. Kwa kama kawaida utabonyeza kwenye platform yako, itatokea duara kama hilo hapo. Moja kwa moja utaenda kubonyeza F pale chini. F ile pale inakupeleka kwenye indicators. Sasa sisi tunaweka relative strength index, utaiona hapo relative strength index. Kwa hiyo ndio tunaenda kuiweka sasa hivi, na tutakapoiweka hii relative iko kwenye indicators pale chini. Kwa hiyo ukishatoka pale juu kwenye oscillators na nini, utakutana nayo relative index, utabonyeza. Ukibonyeza moja kwa moja itakupeleka kwenye parameter. Parameter hapa tuna kwenye period tunaweka moja, apply to close, nani style unachagua mwenyewe pixel ngapi unataka, lakini pia kuna levels pale, kuna level ya 90, 50 na 10. Kwa hiyo utabonyeza kile kipenseli pale kitakupeleka kwenye kunani, utaweka level hizo hapo, na baada ya hapo itaonekana hivi kwamba level ya 90, level ya 50 na level ya 10 pale. Level ya 10 inaonyesha ni oversold, lakini level ya 50 inaonyesha soko lipo katikati, kwa maana ya kwamba bears na wauzaji wapo the same. Lakini pia kuna level ya 90 pale soko limeuza sana, kwa hiyo ni dalili ya kwamba ni indicator kwamba soko linaweza likabadilisha mwelekeo ikawa ni downtrend. Kwa hiyo nashauri kwenye level ya 50 sio nzuri sana kwenye place trade yako, bora uanzie kwenye level ya 50 kwenye kubuy au kwenye kusell kwenye 90. Baada ya hapo tunaenda kuweka moving average kwenye RSI. Moving average ambazo zitakuwa zina indicate I nani overbought na oversell. Kwa hiyo tutaanza na kuna indicate nne za exponential, lakini pia kuna za simple. Sasa tuangalie, tutaanza na indicator ya simple. Utabonyeza kaduara chako pale kama kawaida, kitakupeleka kwenye indicator window 2, window 1. Window 1 pale utabonyeza F plus. F plus pale maana yake unaweka indicator, unaweka moving average kwenye relative indexes. Kwa hiyo utabonyeza F window indicator namba 1. Utabonyeza F2 pale, bonyeza itakuleta kwenye moving average na indicators mbalimbali. Sasa lengo letu si tuweke moving average kwenye RSI. Utabonyeza pale moving average, ukibonyeza kwenye moving average itakupeleka moja kwa moja kwenye kuweka hizo moving average, na sisi tuna moving average ambayo tunaanza nayo sasa hivi ni moving average ya 3. Kwa hiyo period pale utaweka 3, shift utaweka 0, method utaweka simple, apply to close, style utachagua style unayotaka pixel ngapi, rangi utachagua mwenyewe, levels unaachana nazo, utapanda pale juu utabonyeza done, kitu kule kitakuwa tayari kimeshaka kwenye RSI. Baada ya hapo utafanya vile vile tulivyofanya mwanzo. Utarudi kwenye moving average na hapa tutaweka moving average ya 5. Moving average ya 5, period pale kama kawaida ni 5. Shift tunaweka 0, method is simple, apply to close na style unachagua. Mimi nimeweka 3 pixel, rangi yangu ya zambarau, wewe mwenyewe utachagua. Tunakuja kwenye nyingine ya moving average ya pili, ya tatu ni period pale tunaweka 2, shift tunaweka 0. Kwenye method inabadilika kidogo. Hii inakuwa method ni exponential, apply inakuwa vile vile close, style wewe mwenyewe utachagua. Hii haina levels, una done, bonyeza done pale, kitu kinakuwa tayari. Kuna hii nyingine ni period ambayo ni kubwa ya 50, kwa hiyo utaweka 50, shift 0, na method yetu tunaendelea na ile ile ni exponential, apply to close, alafu unaweka style 4 au ngapi utachagua mwenyewe unayotaka. Levels unaachana nazo. Ukishamaliza una done, kitu kule unarudi kwenye nani yako, itakuwa inaonekana namna hiyo hapo. Ukiangalia hiyo ya rangi ya blue bahari ni moving average ya 50, ni kubwa kuliko zote, na mara nyingi moving average ya 50 inaweza kutumika kama support au resistance.
Kwa hiyo ukiangalia hapo inaweza ikatumika kama support na resistance, na unaweza ukaitumia vile vile kwenye boom na crash index kama ilivyo hapo unavyoona. Na hii ni nzuri sana katika kudetect spike kwenye boom na crash index. Kwa hiyo nashauri sana mtu ambaye ana trade boom na crash, hii inaweza ikawa ni best strategy katika kudetect spike. Na ukiangalia hapo kwenye boom ya 500 inaonekana, na nitaonyesha mfano baadaye namna gani ambavyo inaweza ikanani ukaidetect. Hapa ni CCI, hiyo ya chini ni CCI. Nitaonyesha namna gani ambavyo tunaweza tukaiweka CCI. Ni indicator mojawapo katika hii ya strategy yetu. Ni nzuri, unaweza kai trade na hii strategy ni nzuri sana kama unavyoangalia hapo, inaonyesha overbought, inaonyesha oversell, inaonyesha medium kwamba soko liko 50 buys na sells wapo sokoni vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana ukatrade kwenye 90 na 10, kwenye 50 ni riski kubwa. Video inayofuata ni video ambayo iko chini hapo, ukikutana nayo inaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaiweka CCI, Commodity Channel Index. Kama utaangalia hapa chini kwenye hii picha ni ya mwisho kabisa, inaonyesha strong sell, strong buy. Hiyo ndio Commodity Channel Index. Usisahau kupitia uone namna gani inavyowekwa.